Karibu Minja Kilimo na karibu tujifunze kilimo pamoja. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu kilimo cha hoho, zao la hoho. Na shamba hili ambalo linaonekana nyuma yangu ni kipande kidogo, si eneo kubwa, limeingia idadi ya miche 700 na tutakwenda kuihudumia vizuri hatua kwa hatua. Ndio imepandwa miche hii na leo ni siku ya pili, maanake jana ndio imepanda na leo ni siku ya pili. Tutakuonyesha sasa maendeleo ya miche hii toka ilipopandwa jana na leo inaonekanaje. Na hapo sasa ndo tutakwenda kujifunza faida ya kupandikiza miche ama kuotesha miche kupitia viriba. Ukiotesha kwenye viriba, mbegu zako zinaota vizuri, miche inakwenda vizuri, lakini kwenye kupandikiza haisumbui kushika. Miche hii tutakwenda kuitazama kwa karibu, tutakuonyesha ni miche ambayo imepandikizwa jana jioni. Ukitizama tayari imeshashika, wala haijasumbuka, pamoja na jua kali la Dodoma.
Baada ya siku moja tayari mashambulizi yameanza. Maana yake inakuandaa mkulima uwe tayari, usibweteke ukasema nimeshapandikiza nimemaliza. Unaweza ukaona huo mche umekatwa. Ni jana tu tumetoka kupandikiza shamba hili, lakini tayari panzi wameanza kazi yao. Mdudu pekee anayefanya kazi hiyo ni panzi. Hiyo ni kazi ya panzi. Tatizo si kubwa, lakini kwa sehemu baadhi ya miche imekatwa, na ndio maana tunasisitiza unapokuwa umepandikiza tu, aidha siku hiyo hiyo unayopandikiza basi mtu apite nyuma na sumu kwa ajili ya kuwazuia panzi, ama kesho yake, usichelewe zaidi ya kesho yake. Kwa hiyo hapa tayari sisi inapaswa tupige sumu ya panzi.
Tuna dawa hapa, hii ni Snowcron ambayo ina profenofos ndani yake. Hii ni maalum kwa ajili ya katapila na wadudu wengine wote wanaotafuna na wanaokata. Sasa katapila anatafuna, kwa anakula majani, anakula maua. Kwa kupitia Snowcron tunaenda kumdhibiti. Lakini dozi nyingine ambayo tunayo, tuna hii ni Foliofeed Comex ambayo ingredient zake unaweza kuona ina 24, 24, 18 plus trace element. Na nitrogen 24, phosphorus 24 na potassium 18. Kwa kulingana na hatua ya hoho zetu tunahitaji phosphorus kwa wingi, lakini tunahitaji nitrogen. Kwa hiyo hii booster itatusaidia kuweza kuchipusha vizuri majani ya hoho zetu. Hii ni booster nzuri sana. Kwa hiyo tunakwenda sasa kupima na tutachanganya kwenye solo na tutaenda kupiga moja kwa moja shambani.
Baada ya kuchukua vipimo vya sumu yetu, sasa tunakwenda kupulizia kwenye mimea yetu, na hakikisha unatulia, unapuliza kwa kutulia, hakikisha mmea unaloa vizuri sumu. Baada ya kupuliza sumu hiyo, tutakuwa tumefanikiwa kumdhibiti panzi na tusitegemee tena miche hii kuendelea kukatwa. Hilo ndio suluhisho la panzi. Baada ya zoezi la upuliziaji wa Snowcron kwa ajili ya kumdhibiti panzi, zoezi linalofuata ni uwekaji wa mbolea aina ya DAP ambayo ni Yara Milaotesha. Na kumbuka hoho hizi zina wiki ya pili toka zimepandikizwa, kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuweka mbolea yenye kirutubishi cha phosphorus kwa ajili ya kubusti mizizi na shina na afya kiujumla ya mmea huu kwa ajili ya kuandaa na kazi nzito ya kubeba matunda wiki zijazo.
Tukifanya tunaweka mbolea. Tumesema mbolea tunayoiweka ni ya Ramila Otesha ambayo ndani yake ina phosphorus. Na mbolea yenyewe ni hii hapa. Hii hapa ambayo ni sawasawa na dapu kwa makampuni mengine. Na tunaweka gramu 5 kwenye kila mche. Kama tulivyosema, lengo ni kuimarisha mizizi na ukuaji mzuri wa hoho zetu. Ikumbukwe njia sahihi ya kuweka mbolea ambayo mara zote Minja Kilimo tunafundisha na kuhimiza Ni kutoboa kishimo pembeni mwa shina la mmea wako na unaweka mbolea na unaifukia, usiweke juu, ili inapoyeyuka basi iyeyukie ndani huko na ifyonzwe vizuri na mizizi. Sasa twende tukaone, tunaanza sasa kuweka. Kwa mche wetu ni huu, tumetoboa shimo hapo gramu 5 tunakadiria, lakini inabidi utumie kisoda. Tunaweka hapo, tunafukia. Hapa nako pembeni hapa toboa, unakadiria, tunaweka, tunafukia.
Baada ya wiki moja toka kuweka mbolea ya dapu ama YaraMila Otesha, unaweza ukaona mabadiliko ni makubwa kwa hoho zetu. Ufanisi wa mbolea ni mkubwa. Hoho zimerefuka, zimetengeneza shina imara nene, kijani cha kutosha, lakini zimeanza kufungua maua. Kumbuka sasa ni wiki ya tatu toka kupandikizwa kwa hoho hii. Mabadiliko ni hayo yanayoonekana. Kwa hiyo mbolea zina ufanisi mkubwa na zina matokeo ya haraka. Lazima mkulima unapoingia katika kilimo cha hoho, hakikisha unapanga bajeti yako vizuri kwa ajili ya mbolea. Baada ya ufanisi mzuri wa mbolea tuliyotumia ambayo ni YaraMila Otesha, mche unakwenda vizuri. Lakini tumebaini changamoto nyingine. Kumbuka mche sasa una wiki ya tatu toka kupandikizwa. Ambacho unakiona ni majani ya hoho yamejikunja, na hili ni tatizo kubwa sana kwa wakulima wengi wa hoho. Naamini wananielewa sana wakulima wa hoho wanapotizama tatizo hilo linaloonekana kwenye picha. Kimsingi hapo tatizo si ugonjwa, huo sio ugonjwa, ila ni mashambulizi ya wadudu, na aina ya wadudu ni utitiri mwekundu, tunaita red spider mites. Red spider mites wameishika hoho hii. Tatizo si kubwa, ni miche michache ambayo inaonyesha dalili za ambayo inaonyesha kuvamiwa na utitiri mwekundu. Kwa hiyo hii tayari ni lugha ya mimea inazungumza nasi kwamba tuitibu, tayari imevamiwa na imezidiwa na utitiri mwekundu. Kimsingi kilimo kinahitaji knowledge au maarifa ya kutosha. Usipokuwa na maarifa ya kutosha, hasa katika eneo la magonjwa na wadudu wanaoshambulia mazao, utajikuta unatumia gharama kubwa na matokeo yake yanakuwa ni madogo. Kwa mfano, wakulima wengi wa hoho wamekuwa wakipata tabu hali kama hii inapojitokeza katika mashamba yao. Wanatumia sumu ambazo sio maalum kwa ajili ya kumwangamiza utitiri mwekundu, na ikumbukwe kwamba kila jamii ya mdudu ina sumu yake maalum ya kumwangamiza. Utitiri mwekundu hatuwezi kutumia Snowclone kumwangamiza. Tutatumia sumu yoyote ambayo ina kiambata cha abamectin ndani yake. Abamectin ndio active ingredient ambayo inaweza kumwangamiza utitiri mwekundu. Kwa hiyo Minja Kilimo, kwa sababu tuna maarifa ya kutosha kuhusu kilimo na tuna knowledge ya kutosha, hiyo haitupi shida kabisa. Kwa hiyo hapo tunaelewa tatizo ni nini na tutakwenda kudili nalo moja kwa moja.
Red spider mites. Na wadudu hawa wanakaa chini ya jani. Ili uweze kuwaona lazima ufanye uchunguzi wa kina, upekue jani kwa nyuma. Kwa hiyo tumekagua kama ambavyo unaweza kuona kwenye video hapo, tunakuonyesha wanakuwa nyuma, na usipotazama kwa makini huwezi kuwajua. Lazima uwe na jicho la tofauti kutazama kwa makini. Utaona vitu kama vyekundu vyekundu hivi, hao ndio wenyewe, na ukitazama kwa makini sana unaweza ukaona wana move, lakini ni ngumu. Kwa hiyo dalili kubwa ya kukujulisha kwamba umevamiwa na utitiri mwekundu ni majani. Majani ya hoho yanajikunja na kakamaa.
Kama ambavyo unaweza ukaona kwenye picha tunavyokuonyesha, cheki ya majani jinsi yalivyokakamaa. Hiyo ni dalili kwamba kuna utitiri. Na wakulima wa hoho naamini mnanielewa sana ninapozungumza kuhusiana na tatizo hili, na wengi wao mnaamini ni ugonjwa, lakini huo sio ugonjwa. Hayo ni madhara ya wadudu, na kudhibiti ni rahisi iwapo utakuwa na elimu sahihi, iwapo utakuwa unaelewa, ni rahisi sana kumdhibiti huyu mdudu. Wiki iliyopita tulipiga Snokron, kulikuwa kuna shida ya matobozi au makatapila au kitaalamu tunaita African bollworm walikuwepo. Sasa usipokuwa na elimu sahihi, leo hii kuna utitiri mwekundu, utarudia kupiga Snokron, matokeo yake hautaona mabadiliko. Hoho itaendelea kujikunja na majani itaendelea kukunja majani, na matokeo yake itadumaa, haitakuwa, haitazaa. Kwa hiyo ambacho unapaswa kufanya, inapaswa utumie sumu sahihi kulingana na uvamizi wa wadudu walio shambani kwako. Na utitiri sasa, nini tunapaswa kutumia? Tunapaswa kutumia sumu yoyote ambayo ina kiambata cha abamectin ndani yake. Hii punch hii ina abamectin 1.8. Dawa iliyomo ndani ni abamectin 1.8, na hii haswa ndo suluhisho la utitiri. Sio kwenye hoho peke yake. Utitiri upo kwenye nyanya, utitiri upo kwenye mazao mengine mengi ya mboga mboga. Kwa hiyo ukiwa na dawa hii yenye abamectin 1.8 inafaa zaidi kusafisha hilo tatizo na kufanya majani ya mmea wako yawe huru na yakue vizuri. Kwa leo tutakwenda kupiga hii, na baada ya wiki tunaamini hao utitiri watakuwa wamekwisha na hoho zetu zitaanza kutanuka vizuri na kukua vizuri. Dawa nyingine hii inaitwa Bengold. Bengold hii ni special kwa ajili ya magonjwa ya ukungu au ya fungus yanayosababishwa na fungus. Hatujaona dalili za magonjwa hayo, lakini tunafanya kwa tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunafanya kwa tahadhari ili kama utatokea ugonjwa basi ukute tayari tulisha kinga. Na kilichopo kwenye Bengold tuna Cymoxanil 4%, tuna Mancozeb 12% na tuna oxychloride, copper oxychloride 29%. Kuna kopa nyingi sana kwenye hii dawa. Kopa ni nzuri, inafaa sana kwenye kuimarisha majani ya mmea na kwenye kuimarisha mmea. Kwa hiyo hizi zote tutazipiga kwa pamoja kuhakikisha tunalinda afya ya hoho zetu. Sasa tunakwenda kupima panchi yetu na tunachanganya kwenye solo letu la lita 16 kwa ajili ya kupulizia. Na mkulima, cha kwanza unachopaswa kuzingatia, unapaswa usome maelezo. Kila dawa ama kila sumu ina maelezo yake ya matumizi. Kwa hiyo hii sisi ametuelekeza ni mili 25 kwa lita 20 za maji. Mili 25 kwa lita 20 za maji. Kwa hiyo sisi tuna lita 16, tutaweka chini ya mili 25. Lakini tuna dawa pia hii ya ukungu, nayo ina maelezo yake. Kwa hiyo sisi tunaweka mili 20. Tia humo. Bengold yetu yenyewe ni gramu 50 kwa lita 20. Kwa tutatumia kipimo chetu hiki, tutajaza hiki kimoja.
Mpaka hapo tutakuwa tumefanikiwa kudhibiti tatizo la utitiri mwekundu, na baada ya wiki 2 tutaona matokeo makubwa sana. Tutashuhudia mabadiliko makubwa katika hoho hizi. Zitafungua maua ya kutosha, matunda ya kutosha, lakini majani mapya yatakayochipua hayatakuwa na shida hiyo tena ya kujikunja. Tatizo mpaka hapo tunakuwa tumelikomesha. Sambamba na zoezi hili la sumu ya kudhibiti utitiri, lakini siku ya leo pia tuna zoezi la mbolea ya kukuzia. Mbolea ya kukuzia, na aina ya mbolea tulionayo ni Fomi Kuzia. Fomi Kuzia ndio ambayo tunaitumia kama urea ili tusaidie kupandisha, kukuza hoho zetu ziweze kupanda juu, ziweze kuwa na ukijani wa kutosha.
Na hoho hii Leo inatimiza wiki yake ya tatu kutoka kupandikizwa. Na ukirejea kwenye video zetu zilizotangulia kwenye hatua za ukuaji wa mmea na matumizi sahihi ya mbolea, tulisema kuanzia wiki ya tatu mmea unaingia kwenye hatua ya uchipuaji na ukuaji, na tukasema mbolea inayohitajika ni mbolea ya urea ambayo ina kiwango kikubwa cha nitrogen kwa ajili ya kukuza mmea wako. Kwa hiyo hoho hii ina wiki ya tatu. Ilipotimiza wiki ya pili tuliweka DAP ambayo tulitafuta phosphorus kwa ajili ya kuimarisha shina na mizizi, na ndo kama unavyoweza kuona hoho yetu sasa ina shina la kutosha, matawi mazuri, yani ina shina lililoshiba na mizizi iliyoshiba. Hayo ni matokeo ya mbolea tuliyoiweka wiki iliyopita na bado inaendelea kufanya kazi. Sasa hii ni wiki ya tatu imeanza, tunaweka urea, na aina ya mbolea ambayo tunayo ni Fomi Kuzia. Ni mbolea ya kukuzia, ni sawasawa na urea. Yenyewe ina nitrogen 22%. Huu ndio muonekano wa hiyo mbolea Fomi Kuzia, ndio ambayo tutaitumia siku ya leo kwa ajili ya kuboost matawi, lakini kuchipusha hoho, ichipushe matawi ya kutosha na ukijani wa kutosha. Kama tunavyojua, mimea yote ya kijani inahitaji ukijani wa kutosha kwa sababu ya kuimarisha utengenezwaji wa chakula. Leo sitazungumzia sana habari ya utengenezaji wa chakula kwenye mmea, lakini msingi wa mmea kujitengenezea chakula ni majani kuwa na kijani. Sasa ili awe na kijani anahitaji nitrogen. Tukiweka yatakuwa na ukijani mkubwa na mmea utaweza kujitengenezea chakula kwa kasi sana, na ndio matokeo ya kukua kwa haraka. Kwa hiyo twende pamoja, tutakwenda na wewe katika mwongozo wa hoho hizi mwanzo mwisho. Hii ni wiki ya tatu. Kwa hiyo tayari utakuwa ushaelewa ni nini ambacho unapaswa kukifanya kwa wiki tatu za mwanzo. Na sasa tayari ni wiki ya tatu na ishaanza maua. Kama unaweza kuona hoho moja moja imeshaanza kutoa maua. Itakapofunga wiki ya nne tayari maua yatakuwa yamechanganya na matunda madogo madogo. Tutaendelea na dozi ya mbolea, maana asikwambie mtu jamani, mbolea ndo kila kitu. Ukiimarisha mbolea vizuri, matumizi sahihi ya mbolea, uzalishaji wako unakuwa wa kueleweka. Kwa hiyo tunakwenda kwenye kila hatua na tunafanya kitaalamu kabisa. Kila hatua tunaweka mbolea inayohitajika. Kwa hiyo hatua hii inahitaji nitrogen. Wiki ya nne itaanza maua mengi na matunda, tutabadilisha dozi, tutaanza NPK, tutaingia kwenye NPK kwa ajili sasa ya kuhakikisha mmea unakuwa, unazalisha machipukizi, unazalisha matunda.
Zoezi linalofanyika hapo ni uwekaji wa fomi kuzia kama mbolea ya kukuzia kwa ajili ya kuboost hoho hizi ziweze kukua, ziweze kurefuka, ziweze kuweka ukijani zaidi ya huo ambao unaonekana. Na baada ya hapo matunda yatachanganya, maua yatachanganya, na hatua zingine tutaendelea nazo kama ambavyo utaratibu wa matumizi sahihi ya mbolea unavyohitaji. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada. Tunaamini kuna kitu umejifunza katika wiki tatu za mwanzo jinsi ya kutunza hoho. Endelea kutufuatilia ili uendelee kupata mwendelezo wa somo hili na masomo mengine mengi. Usiache ku like, ku comment, ku subscribe channel yetu.